Ladies and gentlemen, Celebrity News Africa here. Welcome. Now, we've got this trending sad story from Geoffrey Mosiria. Alifanya live pale TikTok of a 46-year-old man. Manze, hata hakai 46 hiyo miaka 46 years old. Huyu anakaa miaka 60 years old ambaye amemuoa mtoto wa miaka 12 years old, yani 12 peke yake. Alimuoa akiwa 12, sasa ako na 14, miaka 14 years old. Ni sad. This is a child. Kwa sababu ya privacy, mimi siwezi taka kumwonyesha huyu mtoi hapa, but I'm very sure mulimuona. So it is so wrong. 46-year-old man. Okay, si 46. Huyu hii sura ni 60 years old. So 60 years old ni aibu sana kuoa mtoto wa miaka 14 years. And this man is so confident. Ukimsikia pale akijitetea, anajitetea anasema eti according to the Somalis ama according to their culture ama religion, yes, religion inaruhusu mtu wa 46 year old aoe hata mtoto wa 9 years old, 12 years old, 14 years old. Kumbuka this is a minor. Mtoto wa 14 years old ni mtoto mdogo. Huyu mtoto hajakomaa, hata viungo vyake vya mwili havijakomaa. Imagine, kuna watu wanasema wanamjua pale comment section na hiyo miaka sio yake. 46 manze, huwezi kuwa mzee hivi. Kwani maisha imekuchapa aje hivo? Z. So, a 60-year-old man, manze unafinya katoto ka 12 years. Ni sad. This person is supposed to rot in jail. There are no two ways about it. Hakuna. Ako ni katoto kadogo sana. Imagine hata ukiangalia ile interview na yule mtoto, yule mtoto alikuwa anasema haelewi Kiswahili, which means huyu yule mtoto hajasoma. So this was a very, very early marriage. Like waliona ameanza kudevelop, amefika ile adolescence stage, wakampatiana. Juu sasa umeanza kudevelop, mwili tu umeanza kuchange. Physically maybe ameanza kukua na kacurve shape hivi, hips zimetokea. So wakaamua kumpatiana, which is so wrong. Yani it's unlawful kumuoza mtoto wa miaka 12 kuenda kwa mtu ama mbaba wa miaka 60. Hata angekuwa ni kijana wa rika yake, bado it is illegal. It is illegal. So unlawful. And to make matters worse, the mother to the young child aliparticipate kumpeana mtoto wake. Mtoto wake aliconfess pale. Ilikuwa arranged marriage. Sasa mama pia anafaa ahusishwe kwa hii kesi. She is part and parcel of this case. I tell you, a lot of stuff happen behind culture and religion. Yani watu wengi wanajificha nyuma ya religion, nyuma ya culture. This reminds me of a story of a set book in high school we read of by the name Blossoms of the Savannah. Blossoms of Savannah, something like that. And there was this man called Oloisudori. Alikuwa anataka kumuoa a very young girl by the name Resian. So Resian was this fine lady, alikuwa na kakavu hivi, like ni wale watoto wana macho wakiwa wadogo. And this Resian alikuwa ni mfine tu. Unajuanga yule mtoto mwenye ako ile stage ya teenage, adolescents, the way wana grow wakiwa fiti. Mwili inatokea, ukiwa kwa ile stage, mtu unaweza fikiria katoto kadogo ni mama mkubwa, lakini ni katoto tu. Mtoto anaweza kuwa miaka hata 12 lakini mwili ni mkubwa. So this Resian alikuwa ni mtoto mwenye alikuwa very focused. Yeye she opposed the marriage to Oloisudori. Alikuwa anataka kusoma.
She was this a Masai lady. So the setting of the set book ilikuwa ni Masai land. And Masai land, wasichana wao wana go through FGM, wana go through early marriages. So Resian alioppose sana, hakuwa anataka kuolewa na Oloisudori kwa ile miaka yake until she was rescued by Ngoitoi, Minik Enengoitoi, something like that. This woman was very focused. She was an educated, very focused woman. She was advocating for end of FGM. Yeye alikuwa against FGM. Alikuwa anataka madem wasome. Because now it was very obvious, according to that culture, I mean Masai culture, according to the Blossoms of the Savannah, msichana ukisha undergo through FGM ulikuwa unapaswa kuolewa ama kuozwa. Hata kama uko na miaka tuseme 12 kama huyu mtoto, ulikuwa unapaswa kuozwa kwa sababu sasa like umekuwa mtu mkubwa. Ukisha go through and go through that FGM, now they assume you are a mature being, you are a mature lady. Now you are supposed to get married. And the father really supported it. Hata yeye ndiye alikuwa ana invite Oloisudori, anakuja hadi kwa ile nyumba yao. The father made an agreement with Oloisudori. Oloisudori akambribe, akampatia ilikuwa sijui ni doo ama ilikuwa ni mifugo. So huyu dem alikuwa aozwe kwa Oloisudori. So Minik Enengoitoi akamrescue Resian from the hands of Oloisudori, the giant, the vampire. So guys, like nimekuja kuona kumbe fasihi ni kioo cha jamii. Yaani vitu zote fasihi imezungumzia, all the stories that have been written in those set books are very, very, are very true and are happening. Yaani even in this era, kuna mwanaume bado hawezi tafuta rika yake, anaendea kutafuta katoto kadogo. Anaenda kutafuta katoto kadogo. So huyu ni mtoto apparently anafaa kuwa grade 7 hivi. 6 7. Hey, grade 6 7 hapo hivo. Yaani mtoto si mtoto mkubwa. And I wonder, where do people get the audacity? Yaani unalala na katoto kadogo hivi. Shame on this man. This man is supposed to rot in jail. Hey, aozee pale ndani ili awe mfano kwa watu wengine kwa jamii ambao wamejificha na wanafanya mambo kama haya chini chini. Watu kama hao wenye wanaharibu wasichana wadogo behind religion. In the name of sijui religion, ati religion ndio ina dictate ati sisi tunaruhusiwa kuolewa hata katoto ka 9 years, kuna ati sisi tunaoa hata mtoto wa 9 years because our religion allows. Huyu mtu achukuliwe hatua tena za kisheria. Now, this suspect was arrested. So the man was arraigned in court and the judge denied him bail and ordered that this man be remanded in custody until 11th June, when he will appear again for further direction. That is what the court directed. And that is good. Huyu hata asibailishwe jamani. People need to learn. Imagine kama this is only one case. Hivyo kuna kesi zingine mingi zinaendelea hapa nchini Kenya za watoto wadogo kuozwa kwa wababa wa miaka 60 kama huyu. It's so sad, you know. It's so sad. Yaani mimi nahurumia kale katoto. Mtoto hajasoma, mtoto hajui hata Kiswahili, yaani mtoto akipatana hata na watoto wengine hawezi kuongea. Yaani inachosha. Story zingine zinachosha, yaani zinahuzunisha. Na nimpongeze Geoffrey Mosiria. Asante kwa kuokoa yule mtoto jamani. Watu wengi wamekuwa wakisema eti Mosiria Ati sijui Mosiria nini, tumpe maua yake. Mosiria, umefanya kazi nzuri kumuokoa yule mtoto. Yaani yule mtoto, imagine kama alikuwa anapiga kelele usiku majirani wanasikia. Yaani ule uchungu, yule mtoto analia kwa sababu yule ni mtoto ambaye hajakomaa. Inamaanisha imekuwa ikifanyika for 2 years hadi katoto kametiwa mimba. Sasa hadi unashangaa. Imagine mtoto amebeba mtoto na akijifungua atakuwa anabeba mtoto mwingine. You see, once umeshakuwa mzazi, umeshakuwa mzazi milele. Haijalishi nini nini. Umeshakuwa mzazi milele. Jamani Mosiria, asante kwa kumuokoa. Sasa mpelekeni huyu mtoto akasome. Mimi Mosiria ninampongeza sana. Yaani kama si Mosiria watoto wengi wangekuwa wanateseka hii Nairobi. Jamani, Mosiria, congratulations and may God bless you. Na tunamwombea yule mtoto Mungu amsaidie, apelekwe shuleni, and Mosiria mtamtunza yule mtoto. Mtamfuatilia mpaka amalize kusoma.